Unaangalia Al Ameen TV.
Lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad na kuthibitisha kalimati shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiki ni kipindi cha kuihusia nafsi yako kumcha Mwenyezi Mungu, lakini mimi nitoe nasaha bila kujisahau, bali kumwomba Mungu na mimi nimche Mungu na nimwogope, na haya niyasemayo mwenyewe ndio niwe wa mwanzo kuyatenda kabla ya mwingine. Ndugu zangu, kuumbwa kwa mwanadamu akawa kaletwa duniani, hakuletwa kwa jingine ila kaletwa ili apate mwanya wa kutenda mambo Mungu ayapende, Mungu ayafurahie, ampe kibali cha kwenda peponi. Ukiona una miaka 40, una miaka 50, una miaka 16, 20, umepewa ili katika masiku hayo ufanye kitu, uvunje rekodi, Mungu akuandike katika watu ambao anawapenda. Inna Allah idha habba abdan, hakika Mwenyezi Mungu akimpenda mja, nada Jibril, humuita Jibril alayhi salam, faqala inni uhibbu fulana ibna fulani, mimi nampenda fulani mtoto wa fulani. Amwambia Jibril, na wewe mpende. Jibril na amrishwa akupende, na akiamrishwa na Mungu unategemea nini? Unakuwa mpenzi wa Jibril. Na Jibril naye hatoshi, awaita malaika wengine wote. Qal, atawaambia inna Allaha nadani au daani, Mungu wangu kaniita kanambia nimpende Jibril, na mimi nimempenda, na mimi nawaamrisha nyinyi malaika wengine wote mumpende. Hicho ndio kinachotafutwa katika maisha uliokuwa nayo, lakini kwa bahati mbaya kila twendavyo tugeukavyo twajikuta kwamba tunashika ile minasaba ya kuchukiwa na Mungu, na Mungu kuangalia jicho lisilokuwa la huruma, kwa kumtendea mijidhambi iliyokuwa mikubwa ya kutisha bila kujali. Badala ya kupata nafahati unapata nikamati, badala ya kufata mambo ya kunyanyua na kuweka sawa, waenda kupata hasira na makamio ya Mungu kama walivyokamiwa wengine. Akasema kama vile Walid ibn al-Mughira, ambaye yeye badala ya kuchukua nafahati, mtume yupo pale amuamini amfate, yeye akatia dosari kwa maneno anayojua, kama ambavyo wataalamu wanajua. Basi Mwenyezi Mungu asema saurihu sauda innahu fakkara wa qaddara thumma kutila kaifa qaddara thumma abasa wa basara faqala in hadha illa sihrun yu'sar. Akatia dosari katika maneno ya mtume, akaandikiwa moto moja kwa moja. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna li rabbikum azza wa jalla fi ayami dahrikum nafahat, hakika katika huyu Mola wenu mtukufu aliyetukuka katika masiku haya yapitayo ana nafahati zake, ana pepo mwanana ambazo hizo pepo mwanana akizitoa, basi yoyote atakayepatwa na nafahati hizo haji kuwa muovu tena milele. Kama vile watu wa Badri walipopata nafahati hizo kwa kukubali kumtii Mwenyezi Mungu, wakaambiwa imalu ma shi'tum fa inni kad ghafartu lakum, wakaambiwa tendani mtakayo, mimi nimewasamehe. Wamezipata zile nafahati, wametii. Mungu akaona, akawapa kibali cha moja kwa moja peponi. Sasa mjanja kuliko wajanja yote ni yule ambaye juhudi yake ni kuhakikisha hapitwi na msimu wowote miongoni mwa misimu ya hizo zawadi za Mungu azitoazo, ambazo pia ni mwezi huu ambao tuliokuwa nao, mwezi wa Muharram, mwezi wa ambao ndio mwaka mpya, mwezi ambao yaliyopita katika miezi hii utagundua kabisa huu unaona ni msimu wa mavuno. Kama vile ambavyo Wewe wakulima, ikifika katika kipindi cha masika, wanajua mapema, wanaandaa mashamba yao. Wengine wako ambao watakupata magunia mpaka wakafanikiwa na maisha yakabadilika, kwa sababu ni msimu wa Mungu kuweza kutoa katika misimu ya bahati na jaha na nafahati ambayo Mwenyezi Mungu kaiumba katika hii dunia, mojawapo ni mwezi huu wa Muharram ambao sisi tunao. Ukitaka ujue ndivyo, huu ndio mwezi ambao Mtume Yaqub aliyekuwa amepofoka macho kwa kumtafuta mwana ya Yusuf alimpata kipindi hiki. Idhhabu biqamisi hadha falquhu ala wajhi abi yati basira, nendani na kanzu yangu hii mkaitupe katika macho ya baba yangu, atageuka ataona. Ni kipindi hiki, huoni kwamba ni msimu huu? Sasa msimu kama huu, ndugu yangu, wewe unafanya nini? Umekinga vipi hiyo kwenye mkingo? Miji isiyokuwa na maji, mvua zikinyesha watu wachukua ndoo waweka kwenye mkingo. Wewe umekinga nini? Mtume anasema unatafuta nini kwa Mungu? Wambembelezaje Mungu? Hiki ni kipindi ambacho Mungu kafanya mambo makubwa ambayo hakuwa akiyafanya katika miezi mingine. Kipindi kama hiki ndio kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitoka katika kifungo alichokuwa amefungiwa na watu wa Maka miaka mitatu, asiuziwe chochote, asile chochote, hauzi wala hanunui, mpaka wakawa wanachemsha ngozi za wanyama zilizozikwa chini ya ardhi, ili labda watapata harufu ya nyama wale. Kipindi kama hiki ndipo ambapo Mtume Muhammad aliambiwa na Mungu, ule mkataba umeliwa na mchwa, akawaambie wakuachie, akatoka katika kipindi hiki. Lakini kipindi hiki ndicho kile kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitamka katika Qur'an, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fanajalahumul a'immata wanajalahumul warithin. Sema kwa Bani Israil, ambao hao Bani Israil walikuwa katika mtihani mkubwa. Angalia ukubwa wa balaa, alafu hilo aliyokusudia Mungu awaondoe amelikusudia katika mwezi huu wa Muharram, yani amekusudia litimie katika mwezi huu wa Muharram. Mungu asemaje? Anasema inna firauna ala fil ardhi, hakika Firauni ikawa kiburi mno katika hii ardhi. Wajala ahlaha shi'an, na akawafanya watu wake ni makundi mbalimbali, yani wengine watukufu, wengine wadhalili. Yastadhifu ta'ifatan minhum, yuwalidhalilisha kundi moja miongoni mwao. Yudhabihu abdhaahum, yuwachinja watoto wake. Kundi moja, mtoto wa kiume akizaliwa achinjwa kama vile anavyochinjwa kuku. Kwa muda wa miaka zaidi ya 40 mtoto wa kiume akizaliwa achinjwa kama vile anavyochinjwa kuku. Wayastahyi nisaahum, na watoto wa kike wabakishwa ili wawe watumishi. Kwa muda wa miaka 40 sakata hilo lilizimwa kwenye mwezi huu. Wanuridu an namunna ala alladhina studhifu, twataka sasa, Mungu asema an namunna ala alladhina studhifu, tutoe neema kwa wale waliofanywa wanyonge. Wanajalahumul aimma, na tuwajalie wao sasa ndio viongozi. Wanajalahumul warithin, na tuwafanye wao ndio wenye kurithi miji mali iliyoachwa na Firaun na watu wake. Wanuria Firauna wa Hamana minhum ma kanu yahdharun. Na hiki ndio kipindi nataka sasa nimuonyeshe Firaun na Haman na wale wafuasi wake kile walichokuwa nakiogopa kitokee kama walivyokidhania. Ni kipindi hiki. Washai'u bishai'i yudhkaru, kitu na zake hukumbukwa. Kama hiki ndio kipindi ambacho Mungu kafanya hivi, basi ni kipindi cha kukumbuka uwezo wa Mungu juu ya kuwanusuru watu walikuwa wanyonge. Huna la kumwambia Mungu akutoe katika unyonge huo? Huna shida? Kama unayo, na nani asiyekuwa na shida? Hayupo asiyekuwa na shida. Hiki ni kipindi cha kujipinda kwa ibada. Huu ni mwezi ambao ni bora. Baada ya Ramadhani hakuna mwezi bora kuweza kufunga kama mwezi huu, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwezi huu hayo ya Mtume Firauna ya kumuokoa yeye Firauna kuangamizwa na Mtume Musa kuokolewa, ilikuwa ni katika mwezi 10 Muharram, ambayo itaangukia siku ya Jumatatu ya Wiki inayokuja tarehe 8, siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 ndiyo siku ya Ashura ambayo ndiyo aliokolewa Nabiullahi Musa na watu wake, siku ambayo kwa bahati nzuri ilikuwa mapenzi kwa Tanzania, pengine nchi nyingine hakuipata hilo. Ni siku ya mapumziko. Kwa sababu ni siku ya mapumziko, kwa maana enyi Waislamu, enyi waumini, mtapata muda wa kutosha kufanya kazi kumuomba Mungu siku ile. Mtajipinda ukweli wa kujipinda siku ile, mumwombe Mungu. Na kwa bahati nzuri, chini katika eneo la Baraza Kuu la Islam Tanzania BAKWATA la Al-Haramain ambalo liko mtaa wa Lindi na Shauri Moyo, tutakuwa na dua kubwa ya kila mtu ambembeleze mtu lake liliyomkangamia shingoni limtoke, kama vile Firauni alivyokuwa akawakalia Wanaisraeli katika shingo zao. Tutakuwepo pale tukifanya hiyo dua tangu saa 3 asubuhi mpaka jua letu lizame, ili tuwe na sisi tumekinga kuweza kupata kitu kama hicho. Ndugu zangu, hiki ni kipindi cha mtu kufanya ibada. Hiki ni kipindi cha mtu kuweza kujihimu sana, na mwenye kufanya hivyo Mungu kama hatamtupa. Mungu atamsaidia na kumjalia. Mungu aliposema wanuridu an namunna ala alladhina studhifu wanajalahumul a'immata wanajalahumul warithin, hilo lilitimu. Kwa hiyo mimi namwomba Mungu yale ambayo nayakusudia katika maisha yangu ya timu. Kwanza kwa hutuba hii ya kuambia ni nyinyi, naomba Mungu na mimi ansimamie. Lazima mtu katika dunia awe na malengo yake, lakini malengo yalikuwa mazuri ni yale ya kichaji. Ahakikishe ambembeleza Mungu asia wazipate wana Israeli, walizipata. Akasema wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya, idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Mungu asema katika surati Al-Maida aya ya 21, anasema kumbukeni enyi wana wa Israeli, mshukuruni Mola wenu, muabuduni Mola wenu aliyewapa na neema alizowapeni pale alipoamua kuwafanya mkawa ni wafalme. Kutakuwa hukuku wa wafalme ilikuwa katika mwezi huu. Mimi nawe tunafanya nini katika kumbembeleza Mungu tuipate pepo? Hakuna kitu kikubwa katika dunia kama pepo. Tuipate pepo, lakini na malengo yetu ya dunia yaweze kutimia. Basi nimalize kwa kusema katika hutuba hii ya kwanza, Mwenyezi Mungu ni mwema na Mungu ni mkarimu. Yeye anatoa tangu dunia ilivyoanza, yuatoa hajaishiwa. Ila anayejinyima ni wewe mwenyewe kwa dhana zako mbaya. Ukaomba shilingi 500 baada ya kuomba shilingi 1000. Funguka, muombe Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuomba, jinyenyekeze kwake ukweli wa kujinyenyekeza. Ujue kwamba uko katika mashindano, hujui mwenzako anajipinda vipi. Ukifanya hivyo utakuwa umehakikisha na umefanya jambo ambalo ndilo Mungu alilipenda pale aliposema fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Najua mambo kama hayo na washindane wenye kushindana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. BAKWATA na anayesimamia pia pale ni katibu mkuu wa baraza, katibu wa baraza la maulama BAKWATA. Tutakuwa tuko pale tukifanya hiyo kazi. Napenda nione watu kweli kama wana hamu ya kutaka kusikiliza, kupata bahati za Mungu na kunyanyuliwa na Mungu, wahudhurie pale kwa wingi. Tumuombe Mungu, Mungu atatue matatizo yetu, lakini kile tutakachokichangisha kiende kikapeleke Uislamu vijijini. Ala kadri ahli lazmi tati lazaim, kwa kadiri ya utukufu wa mtu ndivyo maazimio nayo yanavyokuwa makubwa na matukufu. Watati ala kadri alkirami almakarim, na mambo matukufu utimu kutokana na utukufu wako mwenyewe. Wataka nini? Pengine unataka uangalie TV, basi utabaki uangalie TV, hutoona kwamba ufike katika kiwanja umuombe Mungu atatue matatizo yako, halafu utie mkononi utoe chochote kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mola wako. Katika Saatul ijaba, miongoni mwa saatul ijaba ni wewe kushuhudia uwezo wa Mungu aliofanya kitu cha ajabu, afu kusema Mungu yuwafanya hivi, mimi na mimi Mungu nipe. Ni katika moja ya saatul ijaba. Kivipi? Hata Mariam alipatikana kwa sura kama hiyo, alipatikana kwa sura kama hiyo. Alipoona, alipita akaona ndege ana makinda madogo, ana watoto, akasema hey, huyu ndege kazaa. Halafu akamwangalia, mbona ndege tu, mimi binadamu nina uwezo kuliko yeye. Atakuwaje mjanja zaidi kuliko mimi? La, itakuwa Mungu ndio alimpa. Mungu na mimi nipe, habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu dua, nipe kutoka kwako kizazi kilichokuwa chema. Akapewa Maryam, akapewa Maryam. Na Maryam naye alipokuwa mdogo pale, Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, pale ambapo Maryam naye akawa amewekwa katika sehemu yake kumwabudu Mungu, alafu Zakaria akienda kula mkuta na matunda ambayo sio ya msimu, akashangaa, hii anna laki hadha, wavipata wapi hivi wewe? Qalat huwa min indillah, akasema hivi atoka kwa Mungu. Hunalika daa Zakaria rabba, hapo ndipo naye Zakaria japo mzee akamwomba, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Mungu nipe kutoka kwako kizazi chema hata kama nimekishazeeka. Fanadatuhu almalaikatu huwa qaimun yusalli anna Allah yubashiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Kwa sababu waliona uwezo wa Mungu, walipouona uwezo wa Mungu akasema na mimi naomba. Na basi hatuna msimu uliokuwa bora wa kufanya hivyo kama kipindi hiki. Nirudie tena, wama antaqani illa ahadun illa Allah. Hama niyaseme haya kwa sababu Mungu kataka afike siku hiyo ambayo ni mapumziko, tuweza kupumzika tukiwa tunamwomba Mungu hapo Alharamaini. Tuzungumze na Mola wetu, tutaje shida zetu. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mdhukuruni Mungu kumdhukuru kwingi sana. Wasabihuhu bukratan wa asila. Hata huyo nani aliyepewa, alipopewa mtoto, alipokubaliwa Zakaria, ambaye katika aya nyingine hiyo atamka. Yani haya yanaweza kuwezekana kwa yoyote miongoni mwetu hapa, akibisha mlango huo, ya abwabal qabuli tafattahi fa inna mataya alqasdi nahwaka ummati. Ewe milango ya kabuli jiandae kufunguka, hakika misafara ya maombi imefungwa, iko njiani yaja kwako. Siku hiyo tutaitikiwa mengi, lakini sisi tumdhukuru sana Mungu, kwa sababu hata Zakaria alipopewa mtoto baada ya kusema yeye mwenyewe akashangaa, yeye ndio aliomba Mungu nipe, lakini baadaye akashangaa, na yakunu li ghulamun qad balaghni alkibaru wa imraati aqir, vipi niwe na mtoto hali ya kuwa mimi nishakuwa mzee na mke wangu ni kikongwe, umeniambia nitapata mtoto, anakujaje? Akashangaa, akaambia Mungu anafanya atakalo. Amekuona ulivyomuona ukaamua umsalimie, umpe salamu zako, kazipokea atakupa. Hakutosheka Nabiullah Zakaria akasema rabbi jali aya, Mungu naomba unipe basi dalili kama kweli nitapewa. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza wadhkur rabbaka kathiran wasabbih bil ashiyyi wal ibkar. Asema aya, dalili yako, nataka dalili kwamba kweli dua imeitikiwa na kwamba kweli utapata mtoto, basi ni wewe ufunge siku tatu, na umdhukuru Mungu sana asubuhi na jioni bila kupumzika, ufanye kazi kama hiyo. Kwa hiyo tuitumie hiyo nafasi siku hiyo kwa ajili ya kufanya mambo kama hayo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msimu huo wapita, kama hujakinga msimu wa mvua katika nchi ya ukame, mvua yanyesha, utoe ndoo ukaweka nje ukinge na wewe ujaze pipa lako. Ukitaka kumkuta mdhalimu wa nafsi yake kuliko wewe hakuna. Jamani, tumuombe Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi, na haya yote ni maneno na ujumbe kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ambaye Mwenyezi Mungu amesema kuhusu haki yake yeye jinsi alivyo na jinsi ambavyo sisi anavyotudai, akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Warda Allahumma anil khulafai al-arba'ati ar-rashidin المهديين من بعده أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن باقي الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم أموات. اللهم تجاوز عن سيئاتنا يا رب العالمين، فإنا عبادك, hakika ni waja wako, wabani abidika, na watoto wajakazi wako, wabani imaika, na watoto wa vijakazi vyako, watoto watumwa wako, na wasina biadika, nywele za mbele za vichwa vyetu ziko mikononi mwako. Mungu, taka chochote kinatokea kwetu. Nasaluka bikulli ismin huwa laka, twakuomba kwa kila jina ambalo ni lako, samaita bihi nafsaka, uliojiita kwalo nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au jina ambalo umemfundisha yote miongoni mwa waja wako, au satharta bihi fi ilmil ghaibi indaka, au jina ambalo hilo hamna alijuaye ila wewe tu, umelifatika alkarim huku kwako. Twakuomba Mwenyezi Mungu msimu huu usitupite bila zawadi kutoka kwako. Tuomba Mungu tusipitwe na msimu huu bila zawadi kutoka kwako. Nasaluka aljannata ilahi, twakuomba pepo yako tukufu e Mola wetu. Wanaudhu bika minan nar, na tunajikinga na moto wa jahannama. Innaha saat mustaqarran wa saa muqama, hakika huo moto ni mahali pabaya mno pa kuweza kwenda kukaa. Ya rabbal alamin, najina minan nari salimin. Mungu twakuomba utuepushe na moto wa jahannama, tuvuke salama. La tada lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta. Naomba Mungu tusiondoke katika kikao, tuko katika nyumba yako, waja wako, ombaomba wako, tumenyosha man illa farajta, wala janga lilotuvaa ila umelivua, wala maridhan illa shafaita, wala mgonjwa mwenye kuumwa sana. Mwenyezi Mungu toa zawadi zako, wagonjwa leo wapone, washangae wamepona vipi kwa dua hii ya Rabbal alamin, asiondoke mgonjwa hapa ila kapona. Wala aiban illa satarta, wala dosari wala aibu ila umeiondoa, wala hajata min hawaiji dunia, wala haja yote miongoni mwa haja za dunia, laka fiha ridha, una ndani yake maridhio, wala na fiha salah, na si ndani yake tuna maslahi, illa qadaitaha, ila yote hayo yakidhi. Mungu toa zawadi zako, omba wako amenyokasha mikono, wape zawadi zako. La tarudana aidina sufra, naomba Mungu usirejeshe mikono yetu bila ya kupewa chochote. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.
Al Ameen TV ipo kwa ajili yako. Endelea kuangalia Al Ameen TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Elimika, angazika na Al Ameen TV.